Kabla ya saa 1 asubuhi. Asante sana kwa kuichagua JamboKenya na kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country. All thanks to you. Karibu rasmi kwenye mpango huu wa magazeti tuweze kuchambua pamoja. Mie ni MelodySinzore, Mama Polisi. Ni Jumatano ya 16 mwezi Februari 2022. Gazeti la The Standard, taarifa kuu. Ruto's name looms large at ICC trial. Sikia. Big man's shadow, wanakuambia details of bribery, threats and intimidation against witnesses emerge in Paul Gicheru's trial at The Hague. Name of DP crops up as prosecution lays out case. Kwa mara nyingine tena, hili zimwi hili la ICC, jinamizi la ICC tena limemwandama naibu rais William Ruto kwamba jina lake limetajwa mara si moja kwenye swala zima, kulingana na gazeti la The Standard, la hongo la kutishia maisha wale ambao walikuwa ni witnesses, eh? Witnesses inaitwaje kwa Kiswahili? Limetoka wale mashahidi, asante.
Mashahidi.
So kuna kesi ambayo inaendelea kule ICC. Paul Gicheru yuko kule na unaambiwa kwamba jina la naibu rais limetamkwa mara si moja katika kesi hiyo inayoendelea kule ICC. Zimwi la ICC, jinamizi la ICC ndo hili tena linamkodolea macho naibu rais William Ruto. Katika ukurasa huu wa 6 na 7 ama kurasa hizi za 6 na 7 gazeti la The Standard, taarifa hizo zimechapishwa kisawasawa. Sikia, bado niko kwa siasa. Ukurasa wa 4 gazeti la The Standard la mwangazia Musalia Mudavadi, kiongozi wa chama cha ANC ambaye sasa yupo kwenye mrengo huu wa Kenya Kwanza, mrengo wa naibu rais William Ruto. Eti kwa kipindi kirefu Musalia Mudavadi amefahamika kama kuwa mwanasiasa ambaye hakutumia matusi kama mwanasiasa ambaye lugha yake ilikuwa ni nadhifu, kama mwanasiasa ambaye ulimi wake haukuchafuka. Lakini mambo yamebadilika. Wanakuambia katika ukurasa wa 4, siasa za Musalia Mudavadi sasa hivi zimebadilika na sasa anatumia mambo mengine tofauti na alivyokuwa hapo awali. Soma katika ukurasa wa 4 gazeti la The Standard. Nakamilisha na taarifa tamu sana ukurasa wa 3. Salamu hizi ni kwa walimu. Walimu hoye. TSC adds paternity, maternity leave offs rather. TSC adds paternity, maternity leave offs. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu, mtoto wa kike na wewe ni mwalimu, Mwenyezi Mungu akujalie baraka ya ujauzito. Una miezi zako 4 za kumnyonyesha mtoto exclusive. Alafu kama wewe ni mtoto wa kiume, yani mwalimu mwanamume, na mke wako ama girlfriend ama fiance ajaliwe pia baraka ya ujauzito, nyote you carry the pregnancy. Wazungu wanasemanga we are pregnant. Then both of you were pregnant. Imagine pia wewe uko na leave. How sweet is that?
Tutaenda live hata sisi zetu zinakuja. Uhuru
Kwani nini? Ngoja, kwani Mama Adamu ame nini?
Daily Nation, Uhuru-Raila reveal secret polls shocker for aspirants. Inasemekana kwamba wewe ni mgombeaji ama mwaniaji wa kiti chochote ndani ya Azimio. Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, viongozi wa mrengo wa Azimio, wamesema wamejua ujanja mjini kwamba watakuwa wanachagua vipi wale ambao watawania nyadhifa mbalimbali. Utafiti utafanywa, unajua ile research, na ikiwa ile poll itaonyesha poll, unajua ile poll kama vile sisi research huwa inakuja inasema Ipsos wanasema Radio Citizen ndio number 1 na kadhalika. So kutakuwa na poll ambayo itafanywa, ikisema Melody ndio number 1, unapewa tiketi kuwakilisha chama. Yeah.
Aha, aha.
The most popular candidate for the elective post who will then get direct tickets. Page 4. Kama uko Azimio soma page 4.
Na hizo poll zitakuwa za uwazi, uhaki,
Soma page 4. Hapo kwa haki ho nini si ndio?
uwazi, haki, huru. Oh.
Poll ikisema ni fulani kwisha.
Ni sawa, so hizo poll zitakuwa za uwazi, ukweli, haki na uhuru.
Yes. See? Ukurasa wa 10, Daily Nation. Why you should go slow on paracetamol. Wale watu ambao baada ya kukunywa na sio kunywa maziwa wala chai, mmepata kachupa 1 2 3, 1 for the road, 2 for the road, ama umepata wine yako ama umepata mvinyo wako, eh? Umepata mzinga, alafu asubuhi unaamka na ile hangi. Wasikia ile hangi, kichwa kinagonga na kadhalika. Wewe unazoea kila siku kiamka manzejo kichwa, kuondoa hangover ni hatari kwa maisha yako, ni hatari kwa liver, ni hatari kwa kidney. Wanasema usizoee hizo painkillers. Ukurasa wa 10, soma mengi zaidi.
First Kenyan to go public on HIV status die at the age of 63. On Valentine's Day, when love was in the air around the world, Kenya lost an iconic doctor who led the fight against HIV AIDS. Dr. Joe Muriuki came out publicly about his HIV status in 1987. And at the time, he did not know how his boldness would shape the fight against the virus for decades. Alikuwa, in the 80s, hata ndio ile watu walikuwa wanasema ukikuwa mgonjwa mdudu unakonda, tutakuzika sijui na nylon sijui yani, it was scaring. But Dr. Joe Muriuki wakati wa 1987, yeye alikuwa wa kwanza kusema I'm positive and I will live positively. Tumempoteza, pole kwa familia yake.
Ni shujaa. Uhuruto watishia kuvuana nguo.
Yeah?
Uhuruto watishia kuvuana nguo.
We?
Hawajaongeza hadharani.
Sawa.
Wametishia tu kuvuana nguo. Taifa Leo. Utamu wa Taifa Leo ni dondoo ukurasa wa 9. Jamani, huku mnakofanya kazi, unless ni media houses, tumakinike. Sikia. Kijakazi atimuliwa kwa kutu
Acha kucheka. Tuambie kwanza. Kwa?
Kijakazi atimuliwa kwa kutupia picha za bosi wake mtandaoni.
Alitupa huko.
Alipiga picha za boss, akachukua akaweka online.
Boss alikuwa anafanya?
Boss jina
Alikuwa na duni?
kule Changamwe Mombasa. Eti huyu demo alikuwa mjakazi kwenye boma la mwenyewe, na unaambiwa kwamba huyu mwenyewe ni bwenyenye, ni tajiri. Amejikuta pabaya baada ya kuambiwa kwamba amepewa dakika 10 kuziondoa zile picha zote mtandaoni na mwenyewe aondoke.
Ala.
Unaambiwa kwamba familia yenyewe ilikuwa inasherehekea kiasi siku ya kuzaliwa ya kifungua mimba wao, na kukawa na sherehe kubwa sana, alafu picha yule dada akaamua kuzitupia.
Akaanza kutake photographer.
Selfies.
Kwiche. Kwiche. Wewe utaanguka hapa, toka.
Unatangaza mali yetu unaweka kwa mitandao kwa nini?
Hatutaki tujulikane.
Na hatutaki tujulikane.
Chukua vitu yako.